Rushwa inatajwa kama tatizo kubwa sana kwa mataifa mbalimbali. Janga hili limekuwa likipigiwa sana kelele kuweza kumalizwa, lakini bado limekuwa na changamoto kubwa kuweza kufikia malengo. Leo nitakuletea mataifa matano yaliyotajwa kuongoza kwa rushwa kwa mwaka 2018 kwa mujibu wa shirika la Transparency International la Marekani. Yemen ni taifa la tano linalotajwa kuwa na rushwa kubwa zaidi duniani. Taifa hili limekuwa na matatizo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Licha tu ya kuwa taifa hili hutajwa kuwa na rushwa kubwa, Yemen linatajwa kama taifa hatari. Vita vilivyosababisha magonjwa na njaa vinasababisha uvunjifu wa haki za binadamu kwa kiasi kikubwa kwa Umoja wa Mataifa. Afghanistan inatajwa kuwa nchi ya nne kwa tatizo la rushwa duniani. Taifa hili linatajwa kuwa na serikali dhaifu na imekuwa ikiongozwa na wababe wa kivita pamoja na wa kikabila. Wakati Marekani ilipokuwa ikitoa mabilioni ya dola kupambana na Taliban, lakini waligundua ya kuwa Taliban wanafanya kazi kwa asilimia 70 jijini Afghanistan. Hata hivyo, taifa hilo limekuwa msambazaji mkubwa wa madawa ya kulevya aina ya heroin, ambayo ndiyo sababu iliyoingiza uhalifu mkubwa wa kimataifa. Syria inatajwa kama taifa la tatu kwa rushwa duniani. Sio tu moja kati ya mataifa yenye rushwa kubwa, lakini ni taifa lisilo na utulivu. Limeingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe katika ukanda wa Waarabu na kuwa na idadi kubwa ya wakimbizi kwa kipindi hiki. Sudan limetajwa kama taifa la pili kwa rushwa ulimwenguni. Tatizo la rushwa Sudan linasababishwa na migogoro ya kikabila ndani ya nchi hiyo. Uwepo wa visima vya mafuta husababisha hali ya Sudan kuendelea kuwa mbaya. Somalia imekuwa nchi kiongozi wa rushwa duniani. Nchi hii imekuwa na serikali, lakini imekuwa ikiongozwa na mashujaa wa kivita. Rushwa imefanya siri za ndani za serikali kuwa zinavuja kwa vikundi vya kigaidi. Hali ya kiuchumi ya Somalia imebaki kuwa mtihani. Asilimia 29 pekee ya wananchi wa Somalia ndio wamekwenda shule.